Naam bwana, Jumapili hii katika uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga kutapigwa mechi ya fainali ya Ngaoyajamii kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba, mara baada ya klabu ya Simba hapo jana kufuzu katika mchezo huo wa fainali baada ya kuiondosha klabu ya Singida FC kwa mikwaju ya penalti 4-2. Na sasa mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo, kwa makocha wa pande zote mbili, hususan kwa kocha wa timu ya Simba Robertinho, alikuwa na maoni kuhusiana na mchezo, na kidai kikubwa kuhusiana na mchezo huo ni kwamba uwanja pia haukuwaruhusu kucheza mpira wao ule samba ball ball tembee, kwa hiyo wakaamua kutumia mpira mrefu, na mwisho wa siku matokeo kama yalivyotokea ni kwamba wamefurahi kupata hiyo nafasi ya kufuzu hatua ya fainali, lakini pia amempongeza golikipa wake Ali Salim kwa mikwaju hiyo ya penalti. Sasa mapema asubuhi hii mchambuzi Alex Ngereza kutoka kituo cha TV ameibuka na kusema kuwa kocha wa Simba Robertinho Vieira ni kwamba anamuogopa kocha Gamondi wa Yanga kutokana na kile ambacho alikizungumzia jana kusema kwamba pichi ya Mkwakwani sisi Mkwakwani ni kwamba pichi ambayo haikumruhusu yeye kucheza mchezo ambao ule ambao anautaka. Lakini pia kwa mtazamo wa Alex Ngereza kiujumla amezungumzia, anasema hivi: Robertinho ameanza kulalamika mapema wakati mchezo wenyewe bado haujafika. Inawezekana nafahamu kwamba ataenda kupoteza dhidi ya Yanga. Ndio maana ukiona kocha anaanza kulalamika uwanjani kuelekea mchezo mgumu, basi ujue hana mbinu mbadala kuelekea mchezo husika. Kinachonishangaza zaidi, analalamika kuhusu uwanja wa Mkwakwani ikiwa tayari msimu uliopita ameongoza Simba kwenye viwanja vya aina ile na halalamiki. Imekuwaje leo analalamika kuhusu uwanja kuelekea mchezo dhidi ya Yanga? Alex Ngereza ameendelea kusema hivi: kama angelalamika Miguel Angel Gamondi ningekubaliana naye kwa sababu hajawahi kufundisha mpira kwenye ligi ambayo ina viwanja vibaya kama hii vya kwetu, kiasi kwamba yeye kulalamika inakuwa rahisi kueleweka, tofauti na Robertinho ambaye tayari amepita Uganda, Rwanda na hapa nyumbani, na sehemu zote hizo viwanja vyake havina tofauti na Mkwakwani. Pengine Robertinho aseme tu wazi kwamba anawaogopa Yanga, lakini asianze kusingizia viwanja wakati ana uzoefu wa kutosha kucheza viwanja vya aina hii. Mwisho. Naam, na hiyo ni tathmini ya mchambuzi huyo Alex Ngereza, mchambuzi kutoka TVE, akizungumzia kuhusiana na kile ambacho amekisema kocha wa Simba Robertinho kuelekea mchezo wa Ngaoyajamii finali dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, kusema kwamba pichi ya Mkwakwani imeshindwa kuwaruhusu wao jana kucheza mpira ambao ule ambao yeye alikuwa anahitaji na kuamua kutumia mipira mirefu ambayo imekuwa ikiwa haina manufaa sana kwa upande wao. Lakini yeye kwa upande mchambuzi huyo Alex Ngereza ni kwamba amechukulia tofauti naamini hicho ambacho amekisema kocha huyo wa Simba ni kwamba yeye anadai kwamba Robertinho ni kocha ambaye amefundisha timu nyingi sana hapa East Africa, kwamba amepita Rwanda, amepita Uganda, amepita pia hapa Tanzania, kwamba pichi za hizi nchi za East Africa ni kwamba pichi zao ni kama zinafanana, ni nchi ambazo zina viwanja vibovu. Kwa hiyo kulalamika kwamba timu yake ya Simba kiwanja cha Mkwakwani ni kwamba kimeshindwa kuwapa matokeo mazuri hapo jana, ni kama anaiogopa Dar es Salaam Young Africans, kwani kocha huyu Miguel Gamondi ni kwamba yeye ni kocha ambaye amefundisha Magharibi ambayo ni nchi ambayo ina viwanja vizuri, lakini kwa hapa Tanzania amekutana mchezo wake wa kwanza kimashindano Mkwakwani, lakini hajalalamika kuhusu pichi. Lakini huyu kocha wa Simba yeye analalamika kuhusu pichi, ambaye ni kwamba ana uzoefu na ligi hii ya Tanzania kwa sababu ameshafundisha Tanzania, amefundisha Uganda, amefundisha pia Rwanda, kwa hiyo ana uzoefu na pichi za viwanja hivi vya East Africa. Kwa hiyo kitendo cha kulalamika yeye anakichukulia kama kocha huyu wa Simba Robertinho anamuogopa kocha wa Yanga Miguel Gamondi kuelekea mchezo wa fainali ya Ngaoyajamii dhidi ya hao Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone nini kitatokea hiyo Jumapili, kama Dar es Salaam Young Africans wataendelea kuendeleza ubabe wake au Simba watapindua uteja wao katika ngao hiyo ya jamii dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.